Wakorinto wa kwanza 14:34 nasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Leta ni
Sasa mi nasema hii tuachane na hii kwanza.
leta hiyo. Leta leta leta.
Mama, tunakuruhusu nene leo. Hii mambo ya Biblia inakunyima nafasi ya kuzungumza.
Maana ninaelewa ninajibu nini.
Pastor, hii Biblia inakataa ongee.
Nasemeje? Unapokuwa ukitafsiri Biblia, usije ukakimbia na mstari mmoja. Mstari mmoja wa Biblia au tunzi ama utengenezi mafundisho.
Lakini wewe ulipotoa Mwanzo 1:26 ulitoa andiko moja na ukafika mwisho.
Ni lazima, ngoja kwanza, lazima ningetaka niweze kueleza. Wakati wote unapokuwa ukisoma Biblia, ni lazima ufuate mtiririko, ujue kilichokuwa kikiongelelewa ni kitu gani, kwa akina nani, kwa sababu gani, na ni kwa hiyo njia utaweza kuwa na uwezo wa kutafsiri Biblia iwe ya msaada kwako au yeyote anayeisikiliza.
Sawa.
Swali ambalo umeuliza, kwa nini mama? Kwa nini mama anasikiliza ama aongee kanisani badala ya kwenda kumngojea mume wake? Kanisa la Wakorintho ilikuwa na matatizo gani? Mpaka uanzie pale ujue matatizo yaliyokuwa ndani ya kanisa ya Wakorintho, na baadaye matatizo yale yalikuwa yanastahili kutatuliwa kwa hiyo njia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa mila zao na desturi zao ndizo zilikuwa zikikaa namna hiyo.
Kwa hivyo kitabu cha Korinto hakihusu watu wa Kayole.
Siku ya leo kinahusu kanisa, vipindi vyote vitakavyokuwa kwa ajili, vipindi vyote vya kanisa. Kanisa limeanza kuanzia chumba cha juu, mahali ambapo ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 3 kuanzia mstari wa kwanza, walipokuwa chumba cha juu mpaka siku ile kanisa litakaponyakuliwa na kuondolewa hapa duniani.
Lakini ikifika kwa wanawake hiyo ni ya Wakorintho.
Nimesema nani ndio nimekueleza. Unapokuwa usije ukausoma mstari mmoja wa Biblia, eleza uweze kufuatilia, ujue kanisa la Wakorintho linaandikiwa. Unapoifuatilia barua zote walizoandikiwa, ni barua ilikuwa ya kuwaonya na kuwarekebisha, maana mienendo yao ilikuwa inaenda kando na vile sheria katika kanisa ilistahili kuwepo.
Asante sana.
Kwa hivyo Wakorintho ni barua
Unajua unafanya vizuri kumtetea mama. Na mimi pia nilikuwa sijakataa ulize.
Sijamtetea mama.
Tena nilimwambia tuachane na hiyo maandiko ya Biblia, maana itakutenga, itakutupa nje. Tuachane na hiyo. Sasa
Nayo kwa sababu iko hapa ndani.
Sasa tukiachana na
Iko hapa ndani.
We acha hiyo maneno.
unajua kwa nini?
Turudi kwa ile mada yetu.
Pastor amefanya vizuri kumtetea mama.
Tulikuwa na mada moja.
Tumeshaelewa kwamba kitabu cha Korinto kilikuwa hususan kwa Korinto na mila zao na desturi zao na kusuluhisha matatizo yalikuwa katika kanisa la Korinto. Ile ikifika kwa mama, hiyo sio tena, hiyo ndio ya Wakorinto.
Asante.
Tukiendelea huku kwingine, kwa mfano inasema hivi katika Korinto wa kwanza 9:14, na wale wahubirio Injili imewapasa pia kupata riziki kupitia nini? Injili. Hiyo tuseme si ni ya Wakorintho. Mchungaji utalala njaa, shauri yako.
Nataka nikueleze.
Haya, tuendelee na mada yetu ilikuwa Yesu. Mama akasema Yesu, unajua ni mama, nilikuwa namsalimia mama kidogo.
Ni wewe ukaileta nyingine ndani.
Mada yetu ni je, sasa nataka ulize swali moja ili tuweze kufunga kwa sababu ya muda.
Sasa umemaliza maswali, niulize maswali yako.
Tulikuwa tumeweka at least
Sawa, utatuuliza maswali pia sisi.
Ni kipindi chetu cha kuuliza.
wacha nyinyi mtuulize kwanza, mimi nitakuuliza. Pastor, uliza swali lako.
Swali langu, ningetaka nijue mashtaka yaliyosababisha Yesu kusulubishwa. Asante.
Barikiwe sana. Kwanza sisi Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani 4:150 na wacha nikusomee Qur'ani 4:158 inasema, Qur'ani 4 mambo ya kuhusu kifo cha Bwana Yesu.
wa makatabu wa
Sikiliza hapa. 58 inasema hivi. Tunaanza 57. Qur'ani 4 inaitwa An-Nisa ama wanawake.
Hebu leta kama kuna mahali niko na Kiswahili nisikilize.
kuanzia, wacha niweke 50, kuanzia 50
157, 157
157
inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa ajili, fungua tu, umefika.
Ngoja kwanza nione, ngoja tuteremke pamoja.
157 nimefika.
Itabidi unitafutie pastor nani?
Qur'ani yao akisoma hapa. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu. Na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hivyo sisi hatuamini Yesu kauawa. Ukisoma katika hiyo 3:55 mpango ulikuwepo. Unaona? Inasema hivi. Ukisoma katika 5:50 na ngapi? 3, samahani, 3:55. 3, Qur'ani 3:55. Kama umefika hapo pia unaweza ukasoma
Ezekiel
Qur'ani 3:55. Pastor, sikiliza maneno haya.
18:20. Kwani mnasema
Inasema hivi. Ni hapa nyuma hapa.
mnasema kwa Ezekiel
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitaweka wale waliokufuru wala hawatakudhuru, na nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkitilafiana. Kwa hivyo mpango wa kumuua Yesu ulikuwepo. Qur'an inasema wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, kulingana na Qur'ani.
Kulingana na Qurani hawakumuua Yesu.
Ndio. Na mimi labda unajua nini?
Nafikiri hilo limetosha, nijibu tosha.
Linatosha eh?
Kulingana nanyi Yesu hakuuawa.
Unajua ukisoma katika kitabu cha maandiko yanasema shetani akamuingia Yuda, naye akaenda akamsaliti Yesu kwa wale wazee na Mafarisayo, ili wamkamate wamfanyeje, wamuue. Ikiwa mpango wa shetani ulifaulu wa kumuua Yesu, nyinyi wa Kristo mnampatia shetani cheo gani kanisani kwa kuwaletea mwokozi?
Asante. Ningetaka hiyo swali irudie vizuri, niishike vizuri.
Shetani amehusika. Maandiko yanasema hivi, acha nikusomee vizuri,
Uhitaji kusoma, nitasikiliza tu.
utasikiliza, lakini mimi napenda kutoa maushahidi wa maandiko, maana wasikilizaji watasema ah, Muislamu ukatoa maneno kichwani. Luka 2:21, samahani, Luka 2:23 nyapo
Luka
22, samahani, Luka 22.
na mstari wa
Najua leo nimetoa maandiko mengi, nafikiri ndio maana nachanganyikiwa.
Luka 22
3.
mstari wa 3. Shetani akamwingia Yuda.
Inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Sasa hapa tunaona shetani kamwingia Yuda, Yuda kaenda kwa makuhani na majemedari, wakaja akamshika Yesu. Yesu akapelekwa kwa Pilato na kina Herode. Yesu amehukumiwa akapelekwa msalabani. Yesu huyo kulingana na Biblia akauawa. Wakristo wakapata wokovu kwa kifo cha mwana wa Mariamu. Wao wakule vizuri duniani, wafanye mambo yao, mtoto wa wenyewe ameuawa, wao wameokoka. Swali ni je, kwa sababu Yuda amehusika, shetani amehusika na ndiye mwanzilishi wa hii mambo, wakati mnasherehekea kifo cha Yesu kuwaokoa nyinyi, shetani mnampatia cheo gani kwa kuhusika katika kuwatafutia mwokozi?
Asante, nashukuru. Ni swali nzuri, swali ambalo linauliza shetani ana cheo gani, maana alichangia kutupatia Mwokozi. Swala hili ya kumuhusu shetani alichangia wapi? Vitu vyote viliumbwa na Mungu. Yuda, Mungu alikuwa na uwezo wa kumbadilisha, lakini kwa sababu ya mpango Mungu aliokuwa nao wa kumkomboa mwanadamu, shetani alimuingia Yuda ili kusudi la Mungu la dhabihu ya pekee kupatikana. Pasipo kifo chake Kristo Yesu msalabani hakungeonekana ondoleo la dhambi, maana hakuna ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu.
andiko.
Asante.
Lakini maandiko yenyewe yanasema, kwa mfano ukisoma katika Ezekieli 14:20, mababa wasiwae kwa ajili ya watoto wao, Inasema nafsi itendao roho itendao dhambi ndio itakayokufa. Mababa wasiwe kwa ajili ya dhambi za watoto wao, au watoto kuwa kwa ajili ya nini?
Asante.
Sasa inakuwaje Yesu mtoto wenyewe wewe akufie wewe?
Haiko tu hapo peke yake. Hayo maandiko unayoyasema Ezekieli yako pia katika Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Na mambo hayo yote yaliyonenewa pale ni sheria iliyokuwa imetolewa kwa mwanadamu, mbali si kwa Mungu. Kama sisi vile wa Kristo tunamwamini Kristo kuwa Mungu, Kristo hakuwa ndani ya ile sheria iliyokutungwa ikipatiwa mwanadamu. Asante.
Lakini utakuwa umemkosea Yesu kumpinga, kwa sababu anasema katika kitabu cha Mathayo 5:17, mimi msidhani ya kuwa nalikuja ulimwenguni kutangua Taurati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Amin amin nawaambieni, yodi moja au nukta moja ya Taurati haitaondoka mpaka yote yatimie. Sasa Yesu unasema amekuja kwa chini ya nje ya sheria, wakati yeye mwenyewe amekuja kufundisha sheria.
Asante.
Akiletewa mashtaka anasema sheria ya Musa inasemaje? Kwa sababu yeye alikuwa ni katika wana wa Israeli waliofuata sheria ya Nabii Musa.
Asante. Nafikiri ni kama pengine hujanishika ama hujanielewa nilichokieleza. Nimesema Yesu wakati Biblia katika kitabu kile cha vitabu vya Torati ambazo nafikiri ni vitabu vile vine vya mwanzo, zote ni sheria iliyotolewa kuwaendea wana wa Israeli. Na sheria hiyo ilikuwa kwa kusudi la kuhakikisha mambo yote yanayohusiana na mwanadamu yamefuatwa. Yesu hakuvunja sheria wala hakuikosoa, aliitimiliza kwa ukamilifu. Na ndiyo maana hakungepatikana ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu. Ndicho kilichosababisha Yesu akafa, ili ondoleo la dhambi ambalo ni damu liweze kutimia kama sheria ilivyokuwa.
Pastor, mimi bado nina matatizo kwa sababu Yesu anakataa maneno hayo. Hayo ni maneno yako. Maneno ya Yesu kusoma katika Marko 11 1:14. Anasema mtubu, sio msubiri nife. Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili. Hebu sikiliza maandiko hayo. Marko 1:14 inasema hivi.
Marko,
1:14 inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani.
weka hapo sisi zote. Ngoja, Marko.
Marko 1:14 inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, kama vile tulivyosoma katika Luka 4:43.
Endelea, endelea.
Inaendelea kusema akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sio tubuni na ama subirini nife mtubu niwaokoe. Hili halipo katika maandiko ya Mungu. Kwa sababu mwanadamu tunaambiwa katika ile Ezekieli, mtu mwovu, mtu mbaya akighairi akaacha dhambi zake, huyu ataishi. Na asipoacha dhambi zake akafa na dhambi zake za kumkufuru Mungu, huyu ataenda motoni.
Sasa swali lako ni gani?
Sasa swali langu, huyu shetani, lakini ama ni kujibu, maana kuna pale
Uhitaji kunijibu, nataka tu swali yenyewe.
shetani ana cheo gani kwenu kwa kushiriki kifo cha Yesu?
Na ndio nimesema shetani, vitu vyote viliumbwa na Mungu, vyote kabisa. Na shetani alikuwa malaika wa nuru mpaka siku ile uovu ulionekana ndani yake, kama kitabu cha Danieli na Ezekieli kinavyosema, ndipo alipotoroshwa na akatupwa huku duniani. Kwa hivyo shetani yeye ametumika kama vile Mungu, maana vitu vyote ni vyake. Anaua, anatumia. Unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo, alitumia moto kuangamiza watu. Vitu vyote vimeumbwa na Mungu kwa kusudi lake. Yesu anaongea maneno anayoyasema ya kwamba vyote viliumbwa naye kwa kusudi lake. Yesu anapokuwa akiongea anasema, wale ulionipatia sikupoteza hata mmoja, isipokuwa yule alikuwa ni kwa ajili ya kutimiza andiko.
Kwa hivyo shetani amefanya vizuri ili kuleta fitina Yesu afe, nyinyi muokoke.
Nafikiri nimejibu swali hilo kwa njia ambayo kama ulikuwa unanifuatilia ungeweza kuielewa. Nimesema alitumika kama vile Mungu anaweza akatumia. Alitumia Bikira Mariamu, maana ni kiumbe chake, alitumia kama alivyotaka, na sisi zote anaweza akatutumia kwa njia yeyote anayotaka kutimiza kusudi lake.
Asante sana, nimeelewa kwamba shetani ametumika na Mungu kuwaletea Wakristo Mwokozi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Unasemaje?
Nafikiri nafaa nikuache kueleza vizuri. Aliyeleta dhambi duniani ni nani?
Dhambi.
Yeah.
Dhambi ni mambo yako wewe binafsi. Kama wewe ukiamua, kwa mfano, sisi Waislamu tunaamini mtoto anazaliwa akiwa safi, hana dhambi.
Nimekuuliza aliyeleta dhambi duniani ni nani?
Anayeleta
Aliyeleta dhambi duniani ni nani?
dhambi ni shetani, ndiye anayepoteza watu.
Yeye ndiye aliyeleta dhambi duniani.
Shetani anapoteza watu. Nafsi, sikiliza, wacha nikujibu.
Yeye ndiye. Yeah.
Waislamu tunaamini mtoto anazaliwa hana dhambi. Na ndio maana Yesu anasema, hata Yesu mwenyewe anakubali, anasema wacheni watoto waje kwangu, na anawekelea mikono, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao, na atakayejifananisha na hawa huyo atapata nini?
Wewe nyinyi mnaamini hawa watoto? Mimi nataka ni
Ngoja kidogo. Sasa wewe unataka kuniambia kwamba dhambi imeingia kwa Adamu, inatolewa kwa Yesu.
ngoja kwanza.
Unasemaje?
Swali ilikuwa aliyeleta dhambi duniani ni nani? Aliyeleta dhambi duniani ni nani?
Wewe niambie.
Shetani ndiye aliyeleta dhambi duniani. Aliyerudisha uhusiano wa mwanadamu na Mungu ni nani? Na aliyetumika ni nani? Na alitumika kwa sababu gani? Na alikuja kwa sababu gani? Na kusudi lake lilikuwa ni nini? Kwa sababu dunia mzima haiwezi kumfuata Yesu kwa bure, inamfuata na sababu. Hakuuawa bure, hakukufa kwa
Mimi swali langu ni je, shetani mnampa cheo gani? Kwa sababu nini?
Shetani
Sikatumika.
Hilo swali nimelijibu.
Kwa mfano huyu ana mtazamo labda tofauti na pasta.
Hilo swali nimelijibu.
sina mtazamo.
Kwa sababu
Swali lake ilikuwa, vitu yake ilikuwa tofauti na ile ile inazungumzia.
Mimi nataka nikusaidie ujue. Mimi nataka nikusaidie ujue ya kwamba shetani hana cheo katika Biblia.
Unatembea kichwa ukiwapo kwa kiti.
Kwa sababu unaona Yesu mwenyewe.
Huyu hapa anakula nafasi pia.
huyu anamvua shetani cheo na nitampa cheo.
Shetani hana cheo katika Biblia.
Shetani hana cheo katika Biblia mahali popote, ana mradi alishindwa na akatupwa.
Hana. Hana. Anaitwa baba ya uongo.
Alishindwa. Nasema shetani alishindwa, maana kusudi lake alilokuwa nalo wakati wote ilikuwa alijua nitakapomuua huyu na kuwekwa kaburini na kuzikwa nitakuwa nimeshinda.
Shetani
Lakini alikuwa hivyo, aliwekwa kaburini.
aliyekufa msalabani
Siku ya tatu, ngoja, siku ya tatu akafufuka, akashinda mpango wa shetani aliokuwa nao.
Ngoja kidogo.
kwa Biblia yako wapi?
Lakini mama mimi nataka bwana, nyinyi unajua huyu bwana, mimi nikiuliza hili swali nilijua kuna kitu mnataka. Shetani hamumpendi lakini amewasaidia.
Mbona mimi ninapenda mimi urudi kwangu, mbona uende huko?
Mama, unajua mama atakuwa ameona kama tumemnyanyasa. Mama, nisomee Ufunuo wa Yohana, maana wewe ndio ulienda kwa Ufunuo mwanzo katika 3:20. Mimi nataka usome Ufunuo 2:11. 12 soma. Na mimi iko hapa tayari nishafunua.
Wacha nisome yangu.
Soma yako, maana hii utafikiri ni ya shehe hii, utasema hii Waislamu wametunga Biblia.
Biblia ziko tofauti, kuna Biblia zinatolewa.
Ziko tofauti eh? Hakuna shida, tunasoma zote leo. 2 anza 12.
12.
Nitakushikia mic usio na wasiwasi.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Aha. Makali kuwili.
Na pajua ukaapo.
Na huyu anaongea kuhusu kanisa. Soma andiko, maliza andiko.
Soma.
Mimi mwenyewe nitakujibu hiyo swali.
Maliza, maliza. Maliza.
Akimaliza baba kusomea, alafu nipe nikujibu.
Tulikuwa tumefika wapi?
Napajoka hapo na tunaona hapo ni kanisani, sikiliza.
Kiti cha enzi cha Shetani.
Yaani ninajua ninachokiona.
Kiko wapi? Msikitini ama kanisani?
Wewe nawe walishika sana jina langu. Sasa akisema hivi anajua
Swali lake ni gani?
Sitaki maelezo, sitaki maelezo. Nimesema hivi.
Swali ni gani?
Swali ni hivi. Huyu ambaye tunaambiwa kiti chake cha enzi ni nani na kiko wapi?
Nipe nafasi nijibu hiyo swali. Mnazungumzia kuhusu kanisa la Pergamo ambayo iko miongoni mwa kanisa saba ziliko Asia Minor. Kanisa la Pergamo inaelezwa kanisa wakati ule, wakaangalia makanisa yale saba, na ndio ni maana nikasema ya kwamba chochote unachokisoma kwanza pata ufahamu mazingira na chochote kinachozungumziwa. Hayo ni makanisa yote saba. Makanisa hayo yote saba yalikuwa ni mfano wa kanisa zitakazopatikana tangia kanisa lilipoanza. Wakati wa mitume wa Yesu walikuwa wameambiwa, ngojeni chumba cha juu, ngoja, tulia tu, tulia, tulia, nitafika hapo unapoenda.
Sawa, sawa, sawa. Haya.
Hapo waliambiwa ngojeni wakae hapo kanisa, hapo ndipo lilizaliwa, na kanisa litaweza kwenda kufika mwisho kipindi cha unyakuzi.
Kwa Biblia
Kanisa la Pergamo ni miongoni mwa matatizo yatakayopata kanisa kipindi chote kitakachokuwa duniani. Ninajaribu kusema haya, unapoangalia iko katika kifungu cha pili, unapoanzia kifungu cha pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, mstari wa 7, hiyo ni kanisa la Efeso.
maandiko
Kanisa linalofuata ni kanisa ambalo ni la Smirna. Unapofuatilia kanisa mstari wa 12, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, mstari wa 12, andika haya, ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Wapi? Wapi?
Hapa ulimwenguni nitakupatia.
Hapa anaongea na nani?
Huyu ni Yohana.
Ako katika Patimo.
Nataka nisikilize. Angoja kwanza niche.
Anaongelesha nani? Anaandikiwa barua
Haya, ni sawa, nitaieleza. Maneno haya ni Mungu mwenyewe anaongea kwa Yesu. Yesu anamtuma malaika, malaika anayapeleka mpaka kwa Yohana.
kanisani ama msikitini?
Kanisa anaandikia kanisa la Pergamo
Anaandikia watu kanisa wajue
Aha,
ambalo lilikuwa Asia Minor.
Kwanza hata swali.
Na pale, ngoja kwanza, na pale wakati huo tunapozungumzia kuhusu la kanisa la Pergamo, hiyo ilikuwa ni hiyo wakati huo.
unajibu vizuri.
Sasa baada Yesu Kristo kusulubishwa, kufa na kufufuka, kanisa aliko tena Pergamo, kanisa liko ndani ya muumini.
Pastor, mimi nakataa maneno yako. Kwa sababu gani? Maneno haya Ufunuo wa Yohana ni maneno yaliyokuja baada ya Yesu amepaa. Imani yenu ya kifo cha Yesu ilikuwa ni kabla, lakini hapa ashafufuka kwa imani yenu, yuko huko. Anamuonesha Yohana katika kisima cha Patmo, anamwambia nini? Kwamba na kwa kanisa lililoko Pergamo andika.
Anajua hiyo kanisa liko malangoni mwa nini? Mwa kuzimu. Yaani matendo yanayoendelea pale.
Asante sana, asante sana.
Ngoja kwanza nimalize. Mazingira yale ni kama kwa mfano yule Mkristo, yale mazingira anayokaa ni mambo ya ushetani yamezunguka maeneo yale.
Mimi nakubali, mimi nakubali.
Aha.
Kwa hivyo kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
duniani
Kiko duniani.
Katika nini?
Ilikuwa shetani yeye anatembea huku na kule kama Biblia inavyoeleza.
haiwezi andikwa.
Sawa, hata rais anatembea nchi nzima, lakini ana ikulu, anarudi kule ndo katika kiti chake.
ana ikulu
Sasa yeye makao yake.
Shetani yuko mioyoni mwa wale hawajafaifikia kusamehewa dhambi zao.
Andiko linasema kanisa lililoko Pergamo, hapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
Pergamo ni wapi sasa hii?
Ngoja kwanza.
Na ndio nimesema vizuri sana.
Tueleze Pergamo ni wapi sasa hii?
Unapokuwa ukisoma maandiko ni lazima, ngoja tulia.
Tueleze Pergamo sasa hii ni wapi?
Na ndio maana nimesema unapokuwa ukilisoma maandiko lazima ufuatilie.
Kama hapa ni Pergamo hapa.
Kile kitu kile hapo kiko pale kwenye kona kile
Yeah?
Hapana, Pergamo ni wapi
Nataka unisikilize vizuri.
Ati kwenye kona.
sasa hii?
Huyu anasema hakiko, kile sio cha shetani.
hicho hapo.
Nataka usikie vizuri sana.
Pergamo ni wapi sasa hii? Hapo jamaa tuambie, Pergamo sasa hii ni wapi?
Pergamo ni wapi?
Sasa hii.
Utaenda ni Asia Minor. Utaenda hapo.
Sasa hiyo kitu
Barua hii ilikuwa ikiandikiwa kanisa. Maana ukiangalia makanisa haya yote saba yalikuwa katika Asia Minor, na yakiwa pale Asia Minor, kila kanisa ilikuwa na matatizo yao, na matatizo hayo yalikuwa yakiwapata hapo wakati yule ambaye macho yake ni kama moto anapotazama anaona kila kitu.
na mwili.
Mpe yule.
Alijua mazingira.
Naomba pia kuuliza swali.
Haya, wacha hao waongee kidogo.
Wacha niulize swali. Haya, nadhani nitakuwa na swali moja tu kwa mchungaji. Ningependa tu kuuliza in short, aliyekufa msalabani ni nani? In short.
Asante.
Jina tu.
Aliyekufa msalabani ni Yesu Kristo.
Haya.
Asante. Nitakuongezea hiyo jibu ikuridhishe vizuri.
Si ushamaliza?
Sijamaliza.
Mpe
Haina tatizo. Ni Yesu Kristo kipindi na wakati ule hako mwilini kwa ajili ya kukamilisha kazi aliyokuja kuifanya.
Hamna tatizo. Alilia?
Alilia vizuri sana akasema, Eloi Eloi lama sabakthani.
Asante. Asante.
Tafsiri yake, Baba Mungu, kwa nini umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini?
Umeniacha.
Ni Mungu gani analilia wakati yeye ni Mungu?
Asante. Na ndiyo maana nikasema Yesu wakati alipokuwa msalabani ndiye aliyekufa. Aliyekufa. Na nikasema sababu yake ya kuvaa mwili ni kwa ajili ya kutimiza sheria iliyokuwa inataka mshahara wa dhambi ni mauti. Alistahili kufa, na kwa sababu hakuna ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu, akauvaa mwili ili awe na nafasi ya kuwa na damu imwagike kupatikane ondoleo la dhambi.
Asante sana. Kwa hivyo Mungu akishawekwa pale kaburini, kwa zile siku tatu mnazoamini kwamba alikuwa amewekwa kaburini, watu walikuwa wanaabudu nani wakati Mungu amezikwa?
Asante. Na ndiyo maana nikasema kutoka pale nilipoanzia, Mungu amepita ufahamu wa mwanadamu. Tunapomchukulia kuwa kana kwamba ana limit kama mwanadamu, akiondoka hakuna mwingine. Mungu hayuko hivyo. Mungu yuko sehemu zote, yuko kila mahali, mahali popote, wakati wote, na uweza wake wa kiungu umepita hekima na ufahamu wa mwanadamu.
Vizuri. Yohana 17:3. Mimi Yesu ni mtume wa Mungu, ni kweli?
Asante. Kama nilivyojibu kutangia pale mwanzoni, Mungu ni mmoja anayefanya kazi kwa utatu. Kipindi kile ako kwa kazi ambayo anaifanya, na ndiyo maana anazungumzia mambo ya utume.
Anafanya kazi, anamfanyia nani?
Na ndiyo maana nikasema kwa sababu ni watatu kwa umoja ambao wana kazi ya kuukomboa ulimwengu kutoka kwa utumwa wa dhambi, yeye na Baba na Roho wote watatu. Kwa vio hivyo vilikuwa ni kwa ajili ya utenzi kazi.
Marko 12:29, Mungu ni mmoja tu, ni kweli?
Asante unavyokuwa ukisema. Kwa kweli hata sisi wa Kristo tunamwamini Mungu ni mmoja katika utatu wao wakifanya kazi.
Marko 12:29, Mungu ni mmoja tu, hamna utatu. Utatu uko wapi katika Marko 12:29? Mungu ni mmoja tu.
Kama nilivyosema pale mwanzoni, hauwezi ukatunga mafunzo kwa somo ama mstari mmoja wa Biblia. Biblia yote ni kimoja, imeungana kwa ajili ya kutoa umoja wa Mungu.
Huwezi kusimama katika andiko moja tu ili kutetea. Wacha niende kwa andiko jingine. Yohana 3:17, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu wa pekee, ni kweli?
17
Asante. Kama nilivyojibu tangia pale mwanzoni, na nitarudia tena na tena, sijawahi choka na sitawahi choka, ya kwamba katika utenzi kazi Yesu alichukua nafasi ya mwana
Mathayo 29:39, Yesu akaenda mbele kidogo akasujudu mpaka mavumbini na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni kweli?
alipouvaa mwili, kuthibitisha ya kuwa ameuvaa mwili kuwa mwanadamu. Alikuwa na kila sababu kwa ajili ya wale waliokuwa waweze kuamini.
Wakati ameuvaa mwili, Mungu ni nani?
Ni Imanueli, tafsiri yake Mungu pamoja nasi.
Yeremia, tazama atazaa mtoto, bikira atazaa mtoto, naye atamuita jina Emanueli, naye atamuita. Tunaomba kujua wapi alimuita.
Na kama vile nilivyosema pale
Umesema Yeremia chapter gani?
awali, ya kwamba Mungu, na katika Biblia mzima hakuna andiko moja linasimama peke yake.
Jeremiah.
Biblia yote iko na united theme.
Ni Isaya, ni Isaya.
Isaya 1:14 7:14.
Yesu aliwahi kuabudu?
Siku zote Yesu hata alipokuwa akiwaonyesha wanafunzi wake jinsi ya kusali, aliwaonyesha mahali pa kuelekeza, maana alikuwa ameuvaa mwili. Kusudi lake afundishe mwanadamu ya kwamba kile kilichokushinda kwa sheria kupitia kwa Yesu Kristo kinawezekana.
Yesu alimwabudu nani?
Na ndiyo nikasema wakati katika utenzi kazi Yesu alichukua nafasi ya mwana.
Mwana ana baba. Kipindi kile ako kwa utenzi wa kazi, alichukua nafasi ya mwana, na ndiyo maana tunamuona akiomba au kuabudu.
Yesu alimuomba nani?
Alikuwa anamuomba Mungu Baba ambaye ndiye alikuwa ameshikilia nafasi ya mzazi.
Umesema kwamba Yesu alimwabudu Mungu.
Vizuri sana. Na nikasema alimwabudu Mungu kwa sababu hii, maana katika utenzi kazi amechukua nafasi ya mwana.
Kwa hivyo ni Mungu aliabudu Yesu au ni Yesu aliabudu Mungu?
Asante. Tunaporudi katika utatu na utenzi kazi, nimeeleza hayo na nitarudi tena kueleza ya kwamba Yesu Kristo katika utenzi kazi, kama nilivyosema, Mungu ni mmoja, anatenda kazi katika utatu, na katika utatu huo ndiyo tunapomuona Yesu akiomba Mungu Baba, tunapomuona Yesu anapokuwa akiongea, anaongea akielekeza na kuonyesha mamlaka ya Baba wakati ako katika utenzi kazi.
Baina ya Mungu na mwanadamu anayetahiriwa nani?
Asante. Baina ya,
Mungu na mwanadamu anayetahiriwa nani?
nafikiri hata kwa wakati huu ni swali ambalo si lazima liwe na jibu, maana kuna wanadamu hata wakati siku ya leo hawatairi.
Sasa ningependa tumalize maswali sababu ya time.
Namalizia. Baina ya Mungu na wanadamu anayekufa nani?
Asante. Mungu hawezi kufa, na kufa kwake Kristo Yesu kama nilivyoeleza kulikuwa ni kwa ajili ya kumaliza mpango mbaya shetani aliyokuwa nao.
Umesema ukweli kwamba Mungu hawezi kufa, na ndio imani ya Kiislamu kwamba Mungu kweli hafi. Nadhani mada imekwisha, Mungu hafi. Lakini aliyekufa pale msalabani ni nani?
Asante. Kama nilivyoeleza katika utenzi kazi na mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu, mwanadamu angeweza kujiokoa, maana wote wametokana na dhambi, kama vile Warumi inavyosema 3 na mstari wa 23, maana wote wamekwisha tenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mwanadamu angeweza kumwokoa mwenzake, na ndiyo maana Mungu akamtoa katika utenzi kazi mwana wa pekee afe msalabani ili kupatikane ondoleo la dhambi. Asante.
Ndugu yetu, una swali gani?
Sasa katika kitabu cha Yeremia, na si nyinyi mnaamini Old Testament na mnaamini manabii. Na katika hiyo kitabu cha Yeremia, ingawa exactly sijui basi kwa but inasema unabii unakuja Yeremia kwamba tazama kutazaliwa Mwokozi, jina lake ataitwa Mungu Mkuu, ataitwa Mshauri wa Ajabu,
Hiyo sio katika Yeremia, katika Isaya 9:6.
Ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa Mshauri wa Ajabu. Na tazama nguvu na mamlaka zitakuwa katika begani mwa, na yeye atatukuzwa katika mataifa yote, na ataitwa Mfalme wa Amani, the Prince of Peace. Huyo Yeremia unabii unapokuja, anapoletewa alikuwa anaambiwa nani?
Maneno haya kama unataka kusema ni Yesu, sio Yesu, kwa sababu kwanza andiko ambalo unasema si Yeremia, na kurekebisha tena ni Isaya.
Aha, tuambie.
Acha nifungulie, na hii itakuwa bado ni homework kwako.
Yes.
Sasa Isaya 9:6
6.
Inasemaje?
inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Wakati wa Isaya mtoto amezaliwa au atazaliwa?
Ningetaka nijibu hiyo swali.
Yeye ndo mwenye kuuliza, pastor, muache huyu kijana akakamae, usimtetee.
Yeah.
Yeye ndiye anataka kunikomoa mimi na mimi namhojie.
Sawa.
Huu ni unabii.
Huyu ni
Mtoto ame ata ali tayari, hapa tunaona amezaliwa au bado?
Katika maono anaweza kuwa anaonekana amezaliwa, hii japokuwa wakati huu mambo nimeondoka basi.
Pastor, pastor subiri kidogo. Pastor subiri kidogo. Haya, ndugu yangu,
Aha. Yes.
Soma yote, soma tu yote.
Tutaenda hapo, tushaisoma.
Yeah. Aha.
Maana hata ulikuwa hujui ni wewe umesema Yeremia, mimi nikakupeleka Isaya.
Yeah, lakini isome tu yote.
Sasa sikiliza, nitasoma na nitakuhoji.
Isome tu yote. No?
Hata kama nafikiri nitasoma ni nyamaze, nitakuhoji bado.
Isome yote. Yeah. Haya.
Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi
Atakuwa na
Ataitwa Mungu mwenye nguvu.
na ufalme wake.
Yeah.
Sasa hizo points ambazo umesoma hapo, hizo ambazo tumezisoma hapo, nataka nikuhoji moja baada ya nyingine.
Aha, nini aha, Ni hoji.
Na mimi nataka vile nilivyokusaidia na andiko, na wewe utoe kwenye maandiko, sio kichwa.
Yeah.
Maana mtoto kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tayari bado? Kwa Kiswahili ukisikia amen ni tayari ama ni bado?
Umekasirika.
Already amezaliwa katika maneno ya venye iliandikwa, amezaliwa, already amezaliwa.
Mimi napenda.
Isaya. Kwa hivyo wakati wa Isaya mtoto amefanyaje?
Amezaliwa.
Yesu wakati wa Isaya alikuwepo?
Hako kuwepo.
Barikiwe sana. Point number 2.
Aha. Ehe.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Yeah.
Yesu wakati alikuwa duniani alikuwa na uwezo wa kifalme.
Alikuwa nao.
Alipoenda kwa Pilato akauliza ni mfalme, alisemaje?
Ndiye, mimi ndiye.
Andiko.
Alisema
Toa andiko, toa andiko.
ingawa sijui andiko kapi alisema mimi.
Sawa, hujui, alisema wewe ndio umesema. Maana aliogopa atapigwa makofi, na alipigwa kalia, akasema waniuliza nini? Hiyo umekufa hiyo. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Andiko gani Yesu ni Mungu mwenye nguvu?
Okay. Ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Wapi aliitwa Mungu mwenye nguvu?
Ni mimi namuita Mungu mwenye nguvu kulingana na maandiko na unabii.
Asante.
Yeah.
Inaendelea kusema hivi, Baba wa milele, mfalme wa amani. Wapi?
Yesu Kristo ndiye Baba wa milele na ndiye mfalme wa amani.
Unajua kwamba Yesu, maandiko yanasema alipokuwa katika dhiki, Mungu alituma malaika kaja akamtia nguvu.
Kwa sababu alikuwa amebeba mwili.
Na kuuliza, unaamini Mungu alimtuma malaika akamtia nguvu Yesu?
Nisikilize huu mjadala.
According to the scripture, alimtuma.
Malaika alitumwa na Mungu
Alitumwa na Mungu Baba.
akamtia Yesu nini?
Akamtia nguvu kwa sababu alikuwa katika mwili.
Kwa sababu alikuwa hana nini?
Haimaanishi kwamba hakuwa katika na nguvu.
Anayetiwa nguvu anazo hana?
Hana nguvu, anayetiwa nguvu.
Kwa hivyo Yesu alitiwa nguvu kwa sababu alikuwa hana nini?
Ni maandiko alikuwa yatimie.
Kwa sababu alikuwa hana nini?
Alikuwa na nguvu.
Alikuwa na nguvu, alikuwa aongezewe nguvu. Si ati alikuwa mwili, mwili uchoka.
Kutoka
Kwa sababu alikuwa mwili wa mwanadamu, mwili uchoka.
Na mwili uchoka.
Sasa alitumwa, malaika alitumwa amuongezee nguvu, amutie nguvu kwa sababu yako kwa mwili.
Nguvu kwa sababu
peke yake.
ako kwa mwili.
Nani alitumana?
Ni Mungu.
Kuanzia Tuesday.
Ni Mungu mwenyewe.
Niko hapa
Yeah.
Kwa hivyo kuna Mungu na Yesu.
kuanzia saa mpaka saa 10 na
Mungu ndio Yesu. Hapa anasema ya kwamba
Ngoja kidogo mama.
mpaka saa
Mungu ndiye Yesu.
Yes.
Mungu mwenyewe, Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu ni moja, ni utatu.
Katika Yohana 5:30, Yohana 5:30 maandiko yanasema, Yesu anasema mimi mwenyewe siwezi kufanya neno lolote.
Umesema kwa nini alikufa?
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
hiyo obedience.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Alikuwa anasema hivyo kwa sababu alikuwa kimwili na atii ili aoneshe wanadamu hawa wanafaa kutii.
Ya kutii.
Kwa hivyo alisema uongo
Alisema ukweli.
Alisema ukweli.
kwamba yeye hana nini?
Ukiwa mwanadamu hivi uko wewe, sasa tuseme wewe, tuachane na Yesu. Wewe ni nguvu gani utakuwa nazo wakati watu wote wanakusunguka, huyu anakufanya hivi, huyu anakufanya hivi? Uko na zile nguvu umetumwa nazo, lakini
Nipatie nafasi.
Rais mtukufu, rais niite mtukufu.
Wewe si mtukufu.
Ngoja, anatukuzwa.
Muite mtukufu. Hapana, hawezi tukuzwa.
Lazima ana cheo chake. Wewe sio rais.
Mimi si
Sijamuita mtakatifu. Kuna tofauti ya mtakatifu na mtukufu.
Na unajua mtukufu ni nani?
Namtukuza kwamba yeye ni kiongozi wa nchi, ni amiri jeshi mkuu.
Ngoja.
Subiri kwanza pastor.
Mimi ninapenda sana urudi huko kwa.
Pastor, subiri, subiri kwanza.
Hapana bwana wewe.
Uliniambia unataka watoto wangu
Ngoja, haya,
fanya hivi,
wako
sitamuita mtukufu.
Usimuite
Namuita
kwa maandiko,
watoto wangu.
Rais Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Narudi. Leo Yesu alipeana mfano. Rais Uhuru Kenyatta ana nguvu ama hana?
Situmalize mjadala kwanza,
ana nguvu,
Ana nguvu.
alafu sasa ndio muendelee na hayo mambo
Amepewa,
ana
mengine.
si zake.
nguvu, ana nguvu.
Na mimi nifanye mambo sijafanya.
Wewe unaweza ukampa nguvu Uhuru Kenyatta?
Siwezi.
Anaweza kumpa.
We, wacha aseme yeye mwenyewe.
Uhuru Kenyatta mimi siwezi mpa nguvu juu ana nguvu zake zinamtoshea.
Kwa hivyo ana uwezo wa kuweka kafyu na kutoa kafyu.
Fanya hivi, fanya hivi.
Hapa tumalizie hapa kuliko kupotea.
Nguvu alizo nazo rais ni zile tumempatia kwa njia ya kura zetu.
Si ndio nimemwambia? Ya, ana nguvu zingine.
Hana nguvu zingine ila kwa kura tulizompa tumempatia kutuongoza.
Asante. Sasa ndugu zetu ambao wanafuatilia mijadala katika channel yetu ya Straight Path, hapa tulikuwa katika kanisa la ndugu zetu katika Adam, lakini katika imani sio ndugu zetu, na hata wao wanakubali, lakini katika damu sisi ni ndugu, na ni kanisa la Glory Deliverance Sanctuary.
Deliverance. Sanctuary. Yes.
Majina mazito kweli kweli, lakini tunaombea Mwenyezi Mungu, mama ukisilimu wewe tutakuita Khadija.
Yes.
Siwezi silimu in Jesus name.
Ha? Ha?
In Jesus name siwezi silimu. In Jesus
Pasta usimkataze kusilimu akitaka kusilimu.
Nipe nafasi niongee tafadhali.
Kwa hivyo acha tumpatie pasta nafasi ya kuomba alafu tuweze kumaliza.
And the tabernacle shall be sanctified by glory.
Na kama mnavyoona, hii kanisa ni kanisa smart. Wakisilimu tunaibadilisha tu, tunaita msikiti.
Asante.
Vyema sana.
Nashukuru. Nafikiri mahali hapa tumefikia ni mahali mwafaka. Hatujakuwa na ubishi wala chuki. Tumemaliza kwa furaha, tumefurahiana. Mungu akitujalia tena wakati mwingine tutaendelea na kupanga mijadala. Cha msingi na cha muhimu ni ya kwamba naamini kuna mambo nimesikia kwao, nikajifundisha mengine kwao, na wao naamini wamejifundisha mengi kutoka kwa Biblia, kutokana na mada yetu Kristo ni Bwana. Yale tumetambua na yale tumefikia kikomo, nafikiri kila mmoja wetu ametoka akiwa na wazo na swala la kuenda kufanya utafiti zaidi, kujua ya kwamba maneno haya ni kweli au si kweli. Asanteni wote mliohusika, Mungu awabariki na karibuni tena na tena kanisa la Glory Deliverance. Asanteni.
Asanteni, tunashukuru kwa kutukaribisha katika nyumba yenu ya ibada, na pia sisi mambo haya yakikaa vizuri, pia tunaweza kuwakaribisha mje mtembee msikitini muone msikiti uko namna gani. Maana watu wengi huwa wanadhani msikitini kuna masanamu, wengine wanasema Waislamu labda wanaabudu mizimu, wengine wanasema Waislamu ni waganga, ni wachawi, mambo mengi ambayo ni kinyume na dini yetu na imani yetu. Lakini kila mmoja ambaye angependa kutembea msikitini anatupigia simu, nambari ya simu pia inapita hapo, uweze kuwasiliana nasi tupange. Unatembea msikitini, mama, siku hiyo tunakutafutia buibui mzuri, unaingia msikitini, hulazimishi kuwa Muislamu, lakini ukipenda Uislamu, we ni mrembo, unapendeza, utakuwa Muislamu mzuri sana. Pastor, unaweza kuomba tumalize.
Asante. Mfalme mwema, Mungu ishie milele, Bwana wa mabwana, uketie mahali pako palipotukuka, tunakubariki. Asante kwa mjadala tulioufanya. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwanawe Kristo Yesu, asante kwa mjadala huu. Wacha Bwana katika jina lako takatifu ukazidi kujifunua zaidi na zaidi kwetu, tukapate kukupenda na kukujua na kufuata njia zako ulizoziweka. Libarikiwe jina lako. Ndugu zetu tuwainua kwako, zidi kuwabariki, zidi kujifunua kwao. Jehova, watumie wakawe kielelezo kwa wale wafuasi wao wasioenenda katika njia za kweli, wanaoingiza mambo ya uovu katika misikiti na Uislamu. Nasi wa Kristo tusaidie tuwe kielelezo kwa wachungaji wanaopoteza wengine na watu miongoni wanaojiita wa Kristo, bali matendo yao hayadhihirishi Ukristo. Asante Bwana kwa tendo hili kuu, libarikiwe jina lako kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa jina la Kristo Yesu tunaomba hata na kuamini, amen.
Haya, mbarikiwe sana. Sisi watu tunaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, na mimi pia nitaomba, na sisi huwa hatufungi macho, maana ukipoteza simu alafu utanilaumu mimi.
Asante.
Haya.
Sababu mko na wezi katikati yenu.
Hata huku unajua maandiko katika Yohana 17:1, Yesu akatazama mbinguni akaomba. Kwa hivyo sisi tunasema Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.